Mpira ni mchezo wa makosa na makosa unapoyatenda ndipo mwenzako anapopata faida ya kuweza kukufunga, na makosa yametokea kunako mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Simba. Tumeshuhudia mchezo mmoja. Kama kupata nafasi ya kushuhudia basi utakuwa ulikosa moja kati ya show ya kibabe, pira gumu sana alikuwa lapigwa pira fulani la kiafande gwaride la kibabe sana kutoka Tanzania Prison, maafande wa jela jela hawa ambao walikuwa wanakaribisha wanalunyasi wenye pira lao la birian. Alikuonekana pale Nelson Mandela kwa hakika, kwa maana ya jinsi na namna ambavyo walidhibitiwa na Tanzania Prison. Lakini makosa ya Aishi Salum Manula ndiyo ambayo yamegharimu Simba kwenye mchezo huo. Tuende moja kwa moja tu, wala tusimumunye maneno, kwa sababu namna na goli ambalo alifungwa mara baada ya kupigwa cross fulani hivi, sukari tamu kabisa, ikapigwa kichwa cha kawaida ambacho sio kikali sana kama lisingefungwa goli, kwa maana angekuwa amesimama kwenye mstari. Imani kubwa ni kwamba Manula angekuwa na uwezekano wa kuweza kuanua ama kuondoa mpira ule, lakini kwa makosa aliyoyafanya ndio ambayo yamegharimu Simba katika mchezo huo, na ikashuhudiwa moja kati ya pambano fulani hivi ambalo ukilizungumzia kwa hakika utaona ni kwa namna gani jinsi na namna ambavyo lilikuwa likichezwa kwenye uwanja ambao umeendelea kuimarika kwa maana ya kuendelea kupewa matunzo. Nelson Mandela wakati unachezwa mchezo nakumbuka ule wa FA finali dhidi ya Namungo, Simba dhidi ya Namungo, ulikuwa na makosa kadhaa, lakini kwa sasa hivi limekuwa dimba fulani hivi la hadhi ya tofauti na kipindi hicho. Kwa nadhani huko tunakoendelea litakuwa ni moja kati ya dimba lenye hadhi kubwa sana pia Tanzania, likiwa na heshima kubwa ya Nelson Mandela kwa jina ambalo lilikabidhiwa kutokea huko Sumbawanga Rukwa. Makosa matatu ya goli la Prison dhidi ya Simba. Kwanza kabisa, aliyeruhusiwa ama aliyerushiwa mpira hakuwa na amekabwa kabisa na wachezaji wote wa Simba, hakuwa na eneo lolote la mpira, walikimbilia nyuma, kwa maana ya wachezaji wote walienda kama kukaba ama kudefense, lakini hawakumkaba aliyerushiwa mpira ama kumpa kashikashi yoyote ya kumfanya asiweze kugeuka na kuupiga ule mpira kama ambavyo alifanikiwa kuweza kufanya turning ambayo alifanya mbele ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote. Lakini pili, Joash Onyango ameshindwa kumkaba vizuri Mbangula kabla ya cross kupigwa. Mbangula alikuwa nyuma ya Onyango, ila baada ya mpira kukaribia alisogea na kupiga kichwa mbele ya Onyango, kitu ambacho ukitazama vizuri utaona ni kosa jingine ambalo lilitokea na kusababisha kile ambacho kilifanikiwa kuweza kutokea. Hilo ndilo ambalo limefanikiwa kuwa sehemu ya pambano hilo, ama kosa jingine ambalo limejitokeza mara baada ya goli hilo kufungwa dakika 49 kipindi cha pili cha mchezo. Lakini tatu, Aishi Salum Manula alisogea kwenda wapi? Kuondoka kwenye eneo lake bila ya kuwa na hesabu sahihi za kwenda kudaka mpira ilikuwa ni kosa, ila kosa kubwa zaidi ilikuwa ni kusita na kurudi. Hii ni ishara kwamba hakuwa na uhakika anachokifanya, ameshindwa kusahihisha makosa ya mabeki wake. Mwisho tumpongeze Mbangula kwa bonge moja la heda, aliruka kwa ufasaha, akapiga kichwa chenye nguvu, akachagua engo sahihi ya bonge moja la goli pia, kutokana na jinsi na namna ambavyo Manula alitoka na kusababisha bao lile kuwa moja bao maridadi. Lakini kama angesimama kwenye nafasi, imani yangu kubwa ni kwamba angekuwa kwenye wakati mzuri. Lakini Aishi Salum Manula, ukijiuliza alikuwa anakwenda wapi kule? Haya makosa yataishia lini kwa Manula ambaye yamekuwa yakishuhudiwa kama makosa yake ya muda wote pili ambako amecheza kwenye mashindano ya kimataifa? Mabeki wako wameenda hewani, mshambuliaji kwa nini unatoka golini? Goalkeeper kwa nini unatoka golini? Mshambuliaji ameruka juu, hujatazama timing, lakini pia distance kutoka eneo unalotoka kwenda mpira unakopigwa. Kosa amefanya ambalo lilihitaji adhabu, lakini Mbangula alimpa adhabu aliyostahili. Hili ndilo ambalo naweza nikalisema kwa maana ya jinsi na namna ambavyo alijitahidi kwenda kulitenda kosa ambalo ilikuwa ni kosa sahihi kwa adhabu aliyoipata, kwa maana adhabu aliyoipata inaendana na kosa ambalo alilifanya, na hivyo ndivyo ambavyo tumeshuhudia pambano hilo kwa kiasi kikubwa na kuona nini ambacho Manula alistahili kuweza kukifanya. Ilikuwa ni kusimama kwenye mstari, huku pia akiwaelekeza mabeki wake nini cha kufanya, kwa maana angeendelea kusalia pale, alikuwa na uwezekano mkubwa wa kuondoa mpira, lakini pia kupunguza hata hatari ya kile ambacho kilitokea. Lakini mara baada ya kutoka hata mshambuliaji mwenyewe pia ama aliyefunga goli aliona kabisa upenyo wa kupiga ule mpira na kubadilisha engo kwa kile ambacho aliamua kukifanya. Lakini ukitazama wale ndo askari wa Tanzania Prison ni yule ndio Salum Mayanga. Mpira mirefu ambayo iliambatana na matumizi makubwa ya nguvu ilikuwa na kitanzi kwa Simba katika dimba la Nelson Mandela. Kwa bahati mbaya sana Simba wao walitumbukia katika mtego wa kucheza Mpira mirefu kwa kusahau mbele hawana kina Kagere wala kina Chris Mugalu, na hivyo wakakosa ile ama kile ambacho walikitafuta kwa maana ya malengo yao ama lengo ambalo waliingia nalo kwenye mchezo. Simba bila Shomari Kapombe inafikirisha sana. Erasto ni kiraka ila hakupi hata robo tatu ya anachokupa Shomari Kapombe kama beki wa kulia. Swali ni kwanza, mashabiki wa Simba wanalotakiwa kuuliza ni Kapombe anarudi lini? Si tumefunguaje na Tanzania Prison? Kwa maana ni mchezaji muhimu, ni mchezaji ambaye alihitajika kwenye mchezo ule dakika zote 90. Alikuwa na kila sababu ya kuweza kuwepo, lakini ndio hivyo tena, tunasema tumwombee kila laheri aweze kurejea salama pia na mapema iwezekanavyo, kwa sababu ni mchezaji anayetegemea mpira. Tunafahamu kazi yake ni mpira, na hivyo kurejea kwake mapema ndio kibarua chake na ulaji wake pia unaporejea. Aishi Salum Manula, najiuliza tena Manula, najua magolikipa wote wanafanya makosa, but kwa lile alilofanya leo ama jana, kwa maana lile ambalo alifanya kwenye uwanja wa Nelson Mandela, naweza ukasema no thank you, kwa maana alichokifanya kiendani kabisa ama kikustahili kufanyika. Lakini Joash Onyango alienda hewani, Kennedy Juma alisimama kuzuia hatari ambayo ingeleta madhara kama mpira ungetua chini. Lakini sasa Aishi Salum Manula alienda wapi kule juu? Lakini tena akaenda halafu akurudi. Aishi, no thank you. Maana halisi ya Tanzania One sio ile uliyoifanya, na naamini inaweza isiwe sahihi kwa yeyote ambaye angeutazama mpira na kumwangalia ama kureplay ama kurudia tena ile video ya goli na kumtazama Aishi Salum Manula alichokifanya. Yeye mwenyewe wakati anarudia atakuwa na realize na kuweza kukubaliana na ambacho kila mmoja atakuwa anakizungumza. Wachambuzi mbalimbali wamepata nafasi pia ya kuchambua na kuweza kuelezea kile ambacho kimetokea kwa maana ya matokeo, lakini nini ambacho alistahili kufanya Aishi Manula, alichokifanya kilikuwa sahihi ama alitakiwa kufanya nini pale ambako alikwenda kama amesita akarudi, lakini wakati anarudi pia hakufika tena na hakuwa na uharaka kwenye kurudi, manake aliishia njiani. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani makosa aliyofanya amegharimu Simba, lakini ndio mchezo ama huo ndio mpira wa miguu, na tutafahamu unapofanya kosa mwenzako ndio analitumia kama sehemu ya adhabu. Hebu niambie kuhusu nadhani Morrison anachezewa rafu sana, ni kila mtu ameona hivyo au ni macho yangu yana shida ama kuna kingine ambacho umekitazama? Kwa maana wanafika sana miguuni mwake, alafu mara nyingi mwamuzi anameza tu filimbi. Haya ni kwa hisia zangu, kwa maana namna ambavyo nimeuangalia mchezo, lakini hata ukitazama wakati mpira unamalizika pale, kabla ya kumalizika dakika za mwisho kabisa lala salama, kuna foul moja alichezewa, kwa maana alimpiga mtu chenga akawa anaingia ndani kabisa deep, akawa amefanyiwa blocking ya miguu kwa maana kwenye box, lakini referee alipeta, na hii imezungumzwa sana, ni moja kati ya clip ambayo pia inasambaa kwenda kujadiliwa, lakini Simba wenyewe sijaona kabisa wakizungumza. Nadhani pia wameelekea kwenye kudevelop, maana kufikia kwenye viwango tofauti, sio tena vya kuzungumzia baadhi ya makosa yaliyotokea, lakini kwenda kuyafanyia marekebisho kiwanja cha mazoezi na kuona jinsi ambavyo wataweza kurudi ama kufanya comeback nyingine kwa mara nyingine tena katika michezo tofauti inayofuata. Ruvu Shooting ndo wanaokutana na Simba wakiwa na hasira ya kufungwa na Tanzania Prisons. Sijajua kutakuwa ni mchezo wa aina gani. Itachezwa Dar es Salaam, lakini pia mchezo utakaofuata mara baada ya hapo ni mchezo ambao utapigwa tena katika uwanja wa Taifa kwa maana wa Mkapa pale. Michezo yote mitatu nadhani itakuwa ni Mkapa pamoja na ule ugenini ambao wenyewe watakuwa ugenini, lakini hapo hapo kunako dimba la Mkapa na utashuhudia Simba atakuwa na michezo hiyo mfululizo hapo hapo. Kwa hiyo watakuwa na wakati mzuri wa kuona ama wa kujiuliza, lakini baadhi ya wachezaji pia watapata nafasi. Nadhani mchezo utakaofuata ni tarehe 26 Oktoba dhidi ya Ruvu Shooting. Baada ya hapo tarehe 31 Oktoba, mwishoni mwa mwezi wa Oktoba, watakuwa dhidi ya Mwadui, lakini mchezo utakaofuata utakuwa ni Novemba 4, mwanzoni kabisa mwa Novemba dhidi ya Kagera Sugar, watakuwa hapo hapo Dar es Salaam. Lakini mchezo unaofuata kama ratiba itafuatwa Novemba 7 Dar es Salaam, Young Africans wenyewe watakuwa Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, ambako watakuwa na wenyeji wa mchezo watakuwa ni Young Africans, na hivyo tutashuhudia kuweza kuona kidumbwe ndumbwe hicho kinapigwa na wanaume tofauti tofauti. Simba atapata ushindi kwenye michezo hiyo mitatu iliyosalia kabla ya kukutana na Young Africans. Na je, Young Africans atapata ushindi kwenye michezo minne iliyosalia ambako anasafiri kuelekea Mwanza, atakipiga dhidi ya Biashara, atakipiga dhidi ya Gwambina, lakini pia dhidi ya KMC. Itakuwa ni michezo ya aina gani? Macho na masikio tuelekeze huko.